Bana, bado tupo kwenye Tanzania yetu nzuri sana na yenye kupendeza. Tukumbuke kwamba Tanzania ndo nchi pekee ambayo chupa la chai likivunjika linageuzwa kuwa chupa la chumvi. Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, kuna vitu vingi hapa kati vilitokea nini, sikuonekana. Kukawa na mnyamwezi fulani hivi ambaye akawa na pia, huo ni mdogo wetu na tupo naye pia kupitia Duma TV. Bana, leo niko na brother wangu Alexi wa Machejo. Mimi namfahamu, sijui nyinyi. Maybe ngoja nimpe nafasi kidogo ajiintroduce mwenyewe, sijui ataimba, sijui atafanyaje, sijui ataigiza kama tunavyomfahamu. Brother, vipi?
Ah, jamani, naona huruma, umeme umerudi. Bora urudi kwa mama. Naona kama ngekewa, ngekewa. Naona kama ngekewa, ngekewa. Maajabu, ayo maajabu. Unasema maajabu. Mourinho kufundisha stazi, viazi mtazi, eto kuchezea manyema, vyema mtema, Waswahili si watasema. Medi na Manjei kila kumpiga John Cena. Maajabu. Ayo maajabu.
Bana, talent yetu kwanza hiyo ilisha wapi Alex?
Yaani kutokana na hapa katikati kuna vitu vingi vilitokea, vikawa kidogo vimeniweka busy na vingine vikawa ndo vinasababisha kidogo kukaa hivyo, lakini mambo yale nimeshamaliza na vitu nimeshamaliza, ndo rasmi sasa nimerudi, lakini kwa wakati huu sasa nimerudi kitofauti na nimerudi kivingine kabisa.
Ilikuwa muda mrefu sana Alex, na hiyo nyimbo nakumbuka umetoa mwaka gani?
2010.
2010. Kuna distance kubwa sana kutoka mwaka 2010 mpaka mwaka 2020. Tulikuwa tunafanya nini?
Kuna vitu vilikuwa vinaendelea, tamthilia tofauti tofauti na vitu vingine tofauti tofauti, lakini pia katikati hapo nikapata kidogo gharika fulani ya ajali ikasababisha hiyo ndo nikaa nimetulia muda mwingi sana.
Pata ajali wapi?
Nilipata ajali Ubungo Stone pale, nilipinduka pale na bajaji ambayo ilipelekea mkono kuna nini kabisa.
Umeuguza majeraha kwa muda mrefu eh?
Kwa sababu Moi tu hospitali nilikaa kama almost miezi 4. Kwa hiyo nilivyotoka kuna ile nyumbani kliniki, nyumbani kliniki, kwa sababu nilikuwa vyuma, nilikuwa chuma huku na huku na huku. Kwa hiyo ikawa yani karibuni hata nyundo, yani hata miaka miwili ilienda kidogo ilikuwa nimetulia.
Na Alex Mama Chejo watu wengi sana tumemfahamu kupitia Bongo Movie, lakini ukiachana Bongo Movie tukaja pia tukakutana ile goma ambalo lilienda sana, hayo maajabu ndio inaitwa hivyo title yake.
Inaitwa hivyo, wengine wanaita maajabu, wengine wanaita ngekewa.
Ngekewa au maajabu, uko perfect kabisa. Tulikaa muda mrefu pasipo kufanya sanaa ya aina yoyote, kuigiza wala kuimba muziki. Kipindi ambacho tupo home tunauguza majeraha na baada ya kupona kabisa, ni kitu gani ambacho tulikiona cha tofauti kwenye Bongo Movie na music?
Cha kitofauti kwenye upande wa Bongo Movie, nilipata fursa mimi ya kufanya kwenye tamthilia ya Uba vitu vidogo sana, lakini kwa muda mdogo nilikuwa nimeingia pale, wale wenyewe wote na kiongozi mwenyewe akasema yani tulikuwa tunataka kitu tofauti na hichi. Na kweli nilivyokuwa nimeingia mimi pale kuna utofauti, yani kama vile kuna mchezo fulani ukawa umebadilika pale. Unaona, kwa hiyo nikapiga piga pale, unaona, lakini kwa bahati njema nzuri au kwa bahati nzuri ambayo Mungu ameipa wepesi kwenye upande wa muziki, ndo sasa manake nimekuja rasmi, unaona, na kundi langu ambalo linaitwa Waswahili Watatu ambalo linaundwa na watu watatu, mimi mwenyewe Alex wa Machejo, unaona, na kiongozi wangu Manje Kila ambaye pia ni producer na director, lakini pia na mdogo wetu anaitwa Medbees.
Bana, this time muziki umekuwa na ushindani sana Alex, na nadhani kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza cha tofauti. Unakuja na kundi, tunaona way back kulikuwepo na makundi kama ya Moto Band, kukaa na kundi kama Weusi na makundi mengine pia ambayo yalifanya vizuri bila kuwasahau TMK Halisi, TMK Wanaume, lakini tumeona staili ya makundi Alex, watu hawafikagi mbali kabisa, hatujuagi sababu ni nini. Mara nyingi inakuwaga ni ugomvi wa hapa na pale na nini, kundi linavunjika. Ni kitu gani cha tofauti kwenye management yetu ambayo tumekiweka? Tunahakikisha kabisa vitu hivyo vilivyotokea kwenye makundi mengine visitokee kwenye kundi letu.
Kwa Waswahili kama Waswahili, kwanza tulichokifanya kabla ya kuanza kufanya kazi, wote tulikaa kama muda almost hata wa miezi 6 kufahamiana tu sisi, tabia, madhaifu, unaona, mpaka muda kufika kwamba sasa hivi tunaweza sasa tukafanya kazi. Unaona, kwa hiyo sisi alafu pia tunaishi kama ndugu, kama family, cha huyu cha huyu. Maanake vitu vingi vinaharibugi makundi Pesa na wanawake. Unaona? Lakini sasa sisi hivyo vitu tumeweza kuvikataa kwa sio sehemu ya sisi kugombana au kuachana. Yaani sehemu sisi ya kuachana ni mpango wa Mwenyezi Mungu, labda almost Alex leo Mungu amemchukua, au Mswahili mmoja Manjei, Mswahili mmoja Medi, Mungu amemchukua hivyo, lakini sio kwa kutengana, kwa sababu vitu ambavyo vinafanya kutengana tumeshavijua na tumevidhibiti.
Bana, this time kwenye Bongo Movie unamwona nani uko mbali?
Kwenye Bongo Movie upande wa kike wa kiume
Wote tu hapo ishi naye.
ambaye mimi namuona yuko mbali,
Mbali, unaona, this guy kafanikiwa, kapiga hatua, unajua?
siongei kwa sababu nipo katika chombo hichi hapa, labda mtu mwingine anaweza kusema Alex kaongea kwa sababu hivi, lakini hata tukipata interview ndefu kutaka kuniuliza kwa nini, pia nitakwambia. Unaona, mimi brother Duma naona anafanya vizuri.
Brother Duma lakini amekuwa yuko out of this game kwa muda. Hajafanya kazi kitambo kirefu sana.
Ni sawa hajafanya kazi kipindi kirefu, lakini kuna vitu ambavyo amesha vimotivate kwa jamii ambavyo vimefanya ni vikubwa, ambavyo hata kuna baadhi ya wakubwa waliozania labda wataenda kuwa wakubwa wangeweza kufanya hivyo vitu hawajafanya. Kwa hiyo siangalii tu kalia ya utendaji, naangalia mpaka kalia ya mapambano yani.
Bana, kuna kina Ray, kuna kina Gabo this time, kuna kina Emedi PhD, wapo hao tangu zamani na tunaona wanafanya vizuri. Hivi nikikupa nafasi kidogo ya kumwelezea Ray na maybe PhD na Gabo, wewe unaweza ukaelezea vipi?
Nikija kwa Lei kama Lei mimi naweza kusema niseme kitu kimoja. Lei ni legendary hilo moja. Unaona? Lakini pili, Lei katika utendaji wake kuna vitu fulani vinapelea, ni vidogo vidogo mno sana. Ndio maana tunakosa ile utamu wa Lei, lakini Lei ni mtu mkubwa na anafanya vitu vizuri. Kwa hiyo kukosa kwa hivyo vitu vidogo vidogo hivyo unaitwa udambo udambo. Unaona, maana nikiongelea udambo udambo, sisi hata kipindi tunafanya tamthilia, yani wale jamaa wanamtaka Alex hata sekunde moja tu afanye pale ili kuweka ile udambo, kubadilisha kitu kingine. Unaona, kwa hiyo sasa labda mimi nadhani kwa sababu kuondoka pia kwa Steven imemfanya Lei kuna majority fulani kama vile yaondoke automatically tu, unaona, lakini bado anayo nafasi na bado ana heshima yake kubwa.
Fahamu Tin White, eh?
Eti na eti namfahamu Lingo, namfahamu.
Na Ringo pia una. Bana, hivi hawa watu walikuwa wanao. Sasa hivi wako wapi? Siwaoni pamoja kabisa.
Kilichotokea kwa Tin White na Ringo, japo mimi sio msemaji wao, naongea kutokana na uweledi wangu na ukubwa wa muda niliokaa kwenye sanaa.
Si wanao?
Ni utoto. Ni utoto kwa maana unajua ndio tunarudi pale pale, Mwenyezi Mungu anaweka muunganiko hapo kwamba Manjei, Medi, Machejo mkiunganisha hivi cha ndio inatokea neema kila kitu na maisha yanaendelea. Mkiachanisha hivi kwa kuamini kwamba kila mtu sasa anajiweza au anaweza kasimama, amini usiamini, lazima kuna mmoja ataenda shimoni, mmoja atabakia kwenye ile, lazima tu, kwa sababu mnapokuwa wawili au watatu pale nyinyi wote mnategemeana, kila mtu ana umuhimu. Ila mnapotengana hivi, mnapotengana, Mungu pale anaonesha ukuu wake kwamba kumbe Manjei na Medi ndio walikuwa wanafanya na Alex anaonekana. Unaona? Kumbe Alex uwepo wake pia ulikuwa unafanya kundi nani. Kwa hiyo wale mashabiki sasa mnawabagua, hamjui kwamba waende kwa Medi au waende kwa Manjei au waende kwa Machejo, mnawabagua wakati nyinyi mshawatengeneza kwa pamoja. Kwa hapa wale kilichotokea mpaka kila mmoja sasa kuanza kufanya kazi zake binafsi ni utoto na mpango tu wa hela.
Bana, unajua sababu yoyote ambayo ilifanya wale jamaa wakagombana? Kwa sababu ni moja kati ya ilikuwa squad nzuri sana, watu walikuwa wanaipenda sana ya Ringo na pamoja na Tin White. Lakini this time Ringo tunamuona bado yupo kwenye mainstream, lakini Tini Ringo kapotea kabisa.
Na ndo narudi pale pale, na Tini mwenyewe bado unamuona kwenye ile muunganiko wa yeye na Mkojani, lakini bado kuna kitu kina miss kwa sababu Tini ni Ringo.
Bado kuna kitu kina miss.
Yaani tuongee tu wazi, Tini ni Ringo na Ringo ni Tini. Kwa hivi vitu vingine hivi vya kimaslahi, vya kinini hivi, mimi naona kwa ushauri wangu mimi Alex kama Alex, kwa kuambia ndugu zangu wajitafakari, wajitathmini. Hakuna mtu mbora katika maisha au katika dunia Sisi wote wa bora. Kendrick, wewe uwepo wako katika Duma TV una umuhimu wako, kamkubwa pale kameramani ana umuhimu wake. Yaani kama hivi mmekaa hivi ndo Alex hapa na Waswahili hapa wamekaa wanafanywa interview.
Kinapatikana jambo.
Inapatikana jambo. Lakini tofauti na hivyo, anaweza akaja mtu mwingine ambaye wewe umechi naye, ukashangaa tu vitu vinaenda under off, kila kitu kinaenda under off. Unaona? Kwa hiyo ni kitu tu ambacho Tini na Ringo, ndugu zangu, mimi nawaombeni, hemu jitathmini, afu msisikilize watu. Najua mnapokuwa mastaa wanakuja washauri wengi, watu wengi, hao wote hawana maana, hawajakuwepo wakati nyinyi mnaunda chemistry yenu, mnapambana, mnahangaikia ugali ambao mpaka mwisho wa siku Mungu akaufanya kitu ile kaunga. Kwa hiyo kama issue ni pesa, sina hakika, basi jaribu kuangalia Mungu anachokileta ndo amana yenu. Rizikeni. Sehemu muda ukifika kupata kikubwa mtapata. Kama pia tu maneno maneno watu, angalieni mrudi kuwa pamoja, kwa sababu Tini nakwambia wewe ni Ringo na Ringo ni Tini.
Bana, kundi letu silipo lakini
Kundi letu la
kundi lako yani ambalo kundi ambalo sasa hivi unafanya nalo kazi silipo hapa.
lipo lipo tunataka kuongea na
Tunaweza tukaita kidogo. Bana Rama, tunaweza tukaongeza viti hapa. Bana, kama Alex wa Machejo alivyokuambia, ana jambo lake bwana na ana watu wake ambao yeye amewatrust, wameweza kukaa karibia miezi 6 na kuendelea ile kusomana tabia na nini na nini, ili baadaye isije akatokea kama yale makundi mengine ambavyo vitu vinatokea. Brother, vipi?
E bwana, poa sana mzee.
Shwari.
E bwana, fresh sana.
Bana, mara ya kwanza unakutana na huu mwamba ilikuwa wapi?
Kwanza Alex mimi ni shabiki yake namba moja. Ni kitu cha kwanza hicho. Kwa hiyo mara ya kwanza kukutana naye ilikuwa muda mrefu sana kwenye mambo ya sanaa sanaa haya, lakini hatujawahi kuwa marafiki kivile sana, yani ile tunasalimiana hivi na hivi, mwisho wa siku tunakutana kwenye maredio, mwisho wa siku tunakuja kukutana studio kwa sababu mimi ni producer.
We producer.
Yeah,
Ni ngoma gani za labda za artist wakubwa ambazo tushaifanya?
mimi nishafanya ngoma ya Chidi Benz ambayo alinishikisha mimi mwenyewe inaitwa Juu kwa Juu, ngoma imetoka ipo. Nilifanya ngoma ya Hawa Diamond inaitwa Lawama, ya ngoma pia imetoka. Fanya ngoma pia za kina Msaga Sumu, nilifanya ngoma ya Beka Title na Chidi Benz, ngoma inaitwa True Love. Yeah.
Jua
Yeah, na ngoma zingine nyingi tu ambazo zipo chimbo ambazo zipo.
Bana, this time tumeamua kabisa kuachana na producer, tumeamua kuingia kwenye muziki.
Yeah, ni kweli. Ila sio kama nimeacha uproducer kwa sababu project zetu pia nafanya mwenyewe. Yeah, ila nimeamua tu tufanye project zetu baada ya kukaa na brother Alex hapo tukaamua tufanye project zetu. Kwa hiyo kwa sasa tunafanya kwanza project zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo mtu mwingine anapotaka kuja kufanya kazi, tunafanya naye kazi kwa maelewano, ila tupo busy sana pia na project zetu sisi kama sisi.
Brother, uko mbali lakini mimi nitakupata, inakuaje?
Okay, fresh bro.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bana, we ni nani kwenye kundi la Waswahili watatu? We ni injini kama chama kwenye klabu ya Simba au wewe ni Tuisila au Faisal Toto kwenye klabu ya Yanga?
Of course kila tunaishi kwa kutegemeana. Mimi nasimama kama manager wa kundi za kiutendaji wenyewe kwa wenyewe kama Waswahili. Yeah.
Lakini kila kitu kinaenda fresh.
Of course kila kitu kiko sawa na ndio maana naona mpaka leo tumefika hapa, kwa sababu unapofika sehemu kubwa kama hii ujue kabisa kwamba kuna hatua fulani umepiga, kwa sababu kuna watu kibao wanashindwa kufikia ambapo si tupo hapa sasa hizi. Kwa hiyo kwa kifupi tumepiga hatua.
Bana, hivi kwenye Dona Singeli kuna zile mambo wauni.
Ah, ile hamna, ile hamna. Yaani Dona Singeli ni mziki ambao tumeubuni wenyewe sisi Waswahili. Yaani sio singeli ile, yani ni dona yani. Unajua dona? Dona inaleta mwili, inaleta nguvu mwilini, virutubisho na kila kitu. Yaani inakuwa ni chakula fulani cha ubongo ambacho hukukitegemea. Unaposikia singeli unaweza kufikiria labda mziki wa kiuni vile, no. Si kwetu tumeitia dona. Yeah, Dona Singeli.
Bana, ni watu gani ambao maybe waliwa inspire brother Alex mpaka hapa nyinyi mlipofika?
kwenye upande wa
Kwenye upande wa kama muziki wa Singeli, yani kwenye aina ya muziki ambao nyinyi mnafanya this time.
nikisema kuna mtu ambaye ameni inspire kwa mimi nitakuwa nimeongea uongo, kwa sababu sisi wasanii wa comedy Tanzania ndio tulikuwa wasanii wa kwanza kufanya mziki wa aina ya uswazi. Unaona, ambao baadaye sisi tukawa tuna mwenzetu Msagasumu ambaye yeye alikuwa anatumia biti za taarabu kwenda na mtindo ule. Unaona, ambao ulienda baadaye ndo wakauingiza kwenye pitch ndo likatokea neno singeli. Unaona, kwa hiyo nikisema kuna mtu alini inspire nitakuwa naongopa, labda kama katika hao wanaofanya labda vizuri. Kwa sababu sisi ndo tulikuwa waanzilishi, mimi, Marehemu Shalo, unaona, Kingwendu Mapepe, Bambo Kitambi, unaona, Nani
Tunakumbuka hizo.
Kitale lidude noma. Ndio tulikuwa kwanza na midundo yetu ilikuwa ya kiuswazi yani kuna malimba humo, kuna vitu gani humo. Ni ile kuto kugundua. Tunataka kuchukua biti zetu sisi za ile muziki yetu.
BX Cross.